Baada ya kuliweka taifa katika hali ya taharuki mchana kutwa hapo jana, hatimaye kinara wa NASA Raila Odinga aliwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya mchuano wa urais katika mahakama ya juu zaidi nchini.
At 11:32 p.m. and as registered as the presidential petition number 1 of 2017.
Stakabadhi za NASA zikifikishwa mahakamani kwa lori, mlima wa kurasa 25,000 za ushahidi ambao kulingana na Odinga na vinara wenza ni thibitisho tosha kuwa ndoto yake ya kuingia Ikulu ilizimwa kupitia njama kati ya maafisa wakuu wa tume ya IEBC na kikosi cha Jubilee. Stakabadhi hizo zilizoandaliwa na jopo la mawakili 25 zikipokelewa na msajili wa mahakama ya juu zaidi nchini baada ya Odinga na timu ya NASA kulipa shilingi milioni 1.7 kama ada ya kesi.
This petition is over 20,000 pages long, containing all the evidence that we have been able to gather, showing clearly that Mr. Uhuru Kenyatta did not win these presidential elections.
Odinga akitoa msururu wa malilio kwa majaji 7 wa mahakama hiyo, kuu ikiwa ni kubatilishwa kwa uchaguzi wa Rais Kenyatta na kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mchuano huo uliosakatwa siku 11 zilizopita. Aidha, Odinga anataka uchaguzi mpya wa urais uandaliwe katika muda wa siku 60. Kulingana na kinara huyo wa NASA, mitambo ya IEBC ya kupeperusha matokeo ya kura ya urais ilidukuliwa na mahesabu kufanyiwa ukarabati ili kumfaidi Rais Kenyatta. Odinga pia anadai katika stakabadhi alizowasilisha mahakamani kuwa kulikuwa na visa vingi vya mkanganyiko wa zaidi ya fomu 30,500 zilizonakiliwa matokeo ya kura ya urais katika vituo vya kupigia kura, huku pia akidai takwimu za fomu 34B hazikuambatana. Fomu 34B zilitumika kunakili, kujumlisha na kutangaza matokeo ya urais katika maeneo bunge 290. Odinga pia amedai kulikuwepo na vituo angalau 400 vya kupigia kura bandia, uhongaji wa wapiga kura na idadi isiyoeleweka ya wapiga kura.
This is not just Raila Odinga, Kalonzo Musyoka petition. It is a petition by millions of Kenyans who would like to see justice done in our country.
Rais Kenyatta alitangazwa mshindi baada ya kujizolea kura milioni 8.2 dhidi ya kura milioni 6.7 za Odinga, wagombea wengine 6 wakipata chini ya kura 200,000 kwa jumla.
To beyond doubt, this petition has been prepared meticulously, and the major consideration which constitutes the theme of this petition is that this election was a sham.
Jaji Mkuu David Maraga na majaji wenza 6 wana siku 14 kuanzia leo kudurusu stakabadhi za NASA na majibu ya IEBC, Rais Kenyatta, chama cha Jubilee na wadau wengine katika kesi hii na kufanya maamuzi kufikia tarehe mosi mwezi Septemba. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.